Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema, ili uweze kujua kwamba Mungu amekuita kwa kiwango kikubwa, yani Mungu ameamua kukupenda, ameamua kukutukuza ili ufike kati ya mataifa mengi. Utaona ishara gani? Yeremia 1:5 maandiko anasema, kabla ya kukuumba Mungu alikujua, na kabla ya kutoa Mungu amekutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Amos 3:7 maandiko yanasema hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Lakini pia kuna kitu kingine ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari ule wa 26 kwenda mpaka 34, tunaona wale Mungu aliowapenda aliwachagua, akawatakasa, akawahesabia haki. Kwa hiyo ukiona ishara hizi, basi jua Mungu amekutia mafuta kuliko wengine. Ina maana Mungu amekupenda. Cha kwanza ni kukutenga, na anapokutenga unaweza ushangaa atakutenga na watu, mahusiano, kampani, atakuweka sehemu ya utulivu, sehemu ambako hakuna kelele, sehemu ambako unaweza kuanza kujihisi mpweke, unaweza kujihisi kwa nini watu wananiacha, watu wananikataa. Lakini Mungu kukutenga si kwamba anataka akutese, ila anataka ujifunze kwanza kumtegemea yeye peke yake, lakini pia utoke kwenye kelele za dunia hii. Lakini tatu, akuandae, akuchonge. Lakini nne, akupe gamba ngumu la kuweza kuhimili upweke. Na lakini tano, pia utafute uwepo wa Mungu kama Zaburi 105 mstari wa 4 inavyosema, mtake Mungu na nguvu zake, nataka uso wake siku zote. Lakini cha pili, kuna vita utaanza kupitia na lazima ujifunze mbinu za vita, kwa sababu utapata mashambulizi mbalimbali, vita itatokea kwenye maisha yako. Ukisoma Efeso 6:10 mpaka 20, maandiko anasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome, kuangusha falme, mamlaka, wakuu wa giza. Ni sawa na kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kwa hiyo vita nyingi itatokea, vita kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki, vita kutoka hata kwa mwanandoa, vita kutoka hata kwa mama na baba, vita. Kwa sababu maandiko anasema kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Kama Daudi jinsi alivyopigwa vita na ndugu zake, kama jinsi Yusufu alivyopigwa vita na ndugu zake, lakini vita iliyotokea kwenye familia ya Yakobo. Kwa hiyo utashangaa vita hata kuanzia ndani. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 40, lakini pia kusoma kitabu cha Luka sura ya 12 mstari ule wa 49 mpaka 53. Lakini cha tatu, your sensitivity increases. Unashangaa ile hisia za mambo tofauti tofauti zinaongezeka, karama ya kupambanua roho inaongezeka. Ni rahisi sana kugundua watu, kutambua watu ni wa aina gani, kujua mema na mabaya, kujikinga na mabaya. Maandiko yanasema kwamba mtu mwenye busara huangalia mabaya akajificha, lakini mtu asiye na busara ina maana ataendelea mbele, ataumia. Kwa hiyo ni rahisi sana kutambua watu wema, watu wabaya. Mungu anakufunulia hata kama hautoona. Ukikutana na mtu, ukiona mtu, au ukifika sehemu, au ukifika mahali, rahisi sana kutambua kwamba hapa kuna shambulio, hapa kuna shambulio, hapa kuna vita, hapa. Kwa hiyo unashangaa amani ya moyo pia inaweza kukuonesha, au hofu na mashaka. Unaweza kutambua kwa kupitia milango ya fahamu mitano, au unaweza kutambua kupitia ndoto, maono, lakini pia ishara za mwilini, lakini pia hali mbalimbali, na kusoma pia na mawazo ya wanadamu. Kama Yesu alikuwa anaweza kusoma mawazo ya wanadamu, kutambua nini wanawaza, nini wanafikiri, hata nao unaweza ushangae unasoma hata mawazo ya wanadamu. Lakini nne, unashangaa ni ndoto zinazotimia na maono yanayotimia huwa yanakuja kwenye maisha yako. Yaani unashangaa unaona ndoto na inatimia, maono yanatimia. Asilimia kubwa kitu kikiona kinatimia. Unaweza kuona ajali, unashangaa ajali inatokea. Unaweza kuota msiba, msiba unatokea. Na Mungu unashangaa na kuweza kuletea ishara za viumbe mbalimbali, ishara za mwilini, hata ishara za rohoni, na ndoto unashangaa zinatimia. Ukiona hivyo basi jua Mungu amekutia mafuta, ina maana anataka akutumie kwa viwango vikubwa. Lakini tano, unashangaa ni passion.
Yaani hamu kubwa ya kusoma neno la Mungu na kuomba, kuwasaidia wahitaji, lakini pia unashangaa kutenda wema na kusimamia haki na kusimamia kweli. Unashangaa hiyo hamu inakuja kama Yesu alivyokuwa, Stefano alivyokuwa, wakina Jeremiah walivyokuwa, wakina Isaya walivyokuwa, wakina Musa walivyokuwa, wakina Yakobo walivyokuwa. Lakini sita, unashangaa unapata confirmation, unapata udhihirisho na uthibitisho. Unaweza kuwaombea watu, unashangaa wanapona, unashangaa watu wanakuambia, ah, wewe ni fulani, wewe ni nabii. Au kwa hiyo unaweza kupata confirmation kutoka kwa watumishi wa Mungu, unaweza kupata confirmation kutoka hata kwa ndugu jamaa marafiki, unaweza kupata confirmation kwa yale matendo makuu ambayo Mungu atayafunua kupitia wewe, labda ishara, miujiza, maajabu. Unaweza kuombea mtu, unaweza kutamka neno, unaweza kusema jambo, unashangaa linatokea, au unashangaa what is happening. Kwa hiyo ukiona hivi basi you are dangerously anointed by God. Kwa hiyo usipuuze, msogelee Mungu zaidi, omba, piga magoti, msogelee Mungu, mwambie Mungu, nataka nikuone wewe, nguvu zako na uso wako, niwe na wewe siku zote. Mwite naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ishu sio kujua umeitwa kama nabii au mchungaji au mwinjilisti au mfanyabiashara au Ishu ni kuamua kupiga magoti ili Mungu ajidhihirishe kwa viwango vikubwa, na hapo ndipo utaweza kujua na kutimiza kusudi lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.